Assalamu alaikum popote pale ulipo, karibu katika MshikemshikeViwanjani. Mimi ni Moses Mohamed. Ijumaa ya leo kama zilivyo Ijumaa zote, unafahamu vitu viwili ndio alama kuu ya MshikemshikeViwanjani. Kwanza kabisa ni wachambuzi wangu, niko naye Rashid Hamis pamoja naye Salama Ngale.
Yo.
Habari za jioni.
Shwari kwema.
Wewe wiki iliyopita ulibisha usema oh, sijui habari za usiku.
Kwema tu. Saizi ni usiku, hii ni saa 3.
Mimi nimekuuliza habari za jioni, Salama.
Hii ni saa 3.
Kwani sasa hivi ni usiku jioni?
Saizi ni
Saa hizi ni usiku.
Sasa unaulizaje swali sasa hivi ni
usiku, hii ni saa 3 usiku.
Kwa sababu nataka kuzijua za jioni.
jioni? Eh?
Sasa
Za usiku bado.
Wewe zinakuhusu nini?
jioni zilikuwa nzuri, alhamdulillah nilipata futari. Hiyo ndio jioni ilivyokuwa.
Karibu sana mwanamichezo popote pale ulipo, niko naye hapa Rashid Hamis pamoja naye Salama Ngale. Lakini pia unafahamu fika kwamba Ijumaa inakuwa ni siku ya sisi kukuletea kumbukizi ama historia ya moja ya timu kongwe hapa nchini katika NBC Premier League, lakini pia katika mashindano mengine mbalimbali. Na leo hii tutaiangazia TP Lindanda Pamba ya kule Mwanza. Wakati utakapofika, Hassan Mvula atatuletea makala hayo. Tuianze MshikemshikeViwanjani kwa kuangazia tukio kubwa linalosubiriwa na wanasoka hapa nchini la VAR kutumika katika mchezo wa kombe la shirikisho. Mkufunzi wa waamuzi hapa nchini Leslie Liunda ameelezea namna teknolojia ya VAR itakayotumika kwenye mchezo wa robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika utakaoikutanisha Simba Sports Club dhidi ya Orlando Pirates kwenye dimba la Benjamin Mkapa.
Mchezo utakaochezwa kati ya timu ya Simba na timu ya Orlando. Miongoni mwa vitu ambavyo vitatumika ile VAR au utaratibu wa VAR wa waamuzi kufanya tathmini wa kujitosheleza kufahamu juu ya matukio yatakayokuwa yanatokezea kiwanjani utakuwepo. Lakini pia tuufahamishe umma wa Tanzania kwamba wapate kufahamu swala hili si swala linalohusiana na timu ya Simba na Orlando peke yake. Haya ni maamuzi ya CAF ambayo yameyafanya kwa michezo yote ya interclubs, michezo ambayo inasimamiwa na CAF kuanzia robo finali yote Champions League na Confederation Cup kuanzia tarehe 15 mpaka pale mashindano haya yatakapokuwa yameishia na kupata mabingwa kwenye Champions League na Confederation Cup. Michezo yote hiyo itakuwa inatumika, utaratibu wa VAR utakuwa unatumika. Kwa hiyo tumeona kwenye mitandao mbalimbali wakijaribu kuzungumza kwamba kuletwa kwa VAR nchini Tanzania ni special case kwa timu ya Simba. Hapana, si habari sahihi, ni habari za kupotosha. Ukweli ni kwamba timu zote zilizobakia kuanzia hatua hii ya robo finali mpaka kufika kule mwisho, basi VAR itakuwa inatumika. Lakini ndani yake kuna mambo ya na sisi ya kujifunza, kwa sababu federation wanatarajia kwamba labda kuanzia msimu unaokuja na wao wanaweza kutumia. Tuliona kule bungeni na kwenyewe watu wamezungumza kwamba wanahitaji VAR kutokana na mambo mbalimbali yanayotokezea kwenye viwanja. Kwangu mimi hii ni kama case study kwamba wale wote wanaotamani kuona kwamba kuna VAR nchini basi wafuatilie tukio hili litakapokuwa linafanyika toka mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu ya kuona gharama zinazotumika, watu kiasi cha watu wanaotumika, mashine zinazotumika, ili mwisho wa siku pale maamuzi yatakapokuja kufanyika waone uzito wake wa hili jambo wanapokwenda kulifanya huko namna gani. Lakini kwa kifupi ni kwamba kwa sisi tunapokwenda kucheza mashindano haya ni kwamba nchi kama nchi inatakiwa kugharamia wale kwanza staff wote wanaokuja kusimamia. Ukichukua wale waamuzi watatu wanaokuja kuchezesha kama VAR officials au wawili kadri wao CAF wenyewe watakavyokuwa wamefikia mwisho na kuamua, lakini kuna watu wanaoshughulika na mitambo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mwishoni mwa siku tutajua idadi ya watu wangapi, na wale watu wote malazi yao pamoja na kula kwao kote kuna gharama pamoja na usafiri wa ndani, gharama hizo zinatakiwa zifanywe na shirikisho. Pia vifaa vile wanavyokuja navyo, kuna vifaa vingi sana ambavyo watakuja navyo. Vile vifaa wanavyokuja navyo kwa ajili ya kufanyia hiyo kazi vinatakiwa Kulipiwa ushuru au kuondoshewa ushuru. Hii yote ni juu ya serikali kuona wanafanyaje kwa mujibu wa utaratibu ambao wamejiwekea. Vile vitu vitakuja, kama vitakuja vitu sita, basi wakati wa kuondoka vitaondoka vitu vile vile sita kama vilivyokuja. Hakuna kitu chochote ambacho kinaletwa ambacho kitabakia nchini. Kwa hiyo katika hali ya kawaida tunatarajia kwamba vitu vile katika mazingira hayo havipashi kulipiwa ushuru. Kwa hiyo mamlaka husika, Federation inafanya utaratibu wa kuandika barua ili kuomba kwa mamlaka husika ili kutoa taarifa hiyo ili vyombo vifaa vile vitakapofika basi kusiwe na utata wote namna ya kuvikilia, kwa sababu tuchukue kwamba kuanzia leo mpaka siku ya mchezo, wakati wowote vile vitu kutokana na mawasiliano tutakaokuwa wameyafanya, vile vitu vitafika. Vinapofika havitakiwi kukwama. Kukwama ni kupelekea kwamba Tanzania hatuna uwezo wa kusimamia kama hatuna uwezo wa kusimamia uingiaji wa vile vyombo na kutoka kwa wakati, manake hatuna uwezo, manake tunapelekea kwamba mashindano mengine yatakayokuwa yanasimamiwa na CAF au kama Simba wataendelea na hatua hii ya kucheza kwenye mashindano kwenye nusu fainali na kuendelea, basi tunaweza tusishangae tukaambiwa kwamba tukatumie uwanja wa nchi nyingine kwa sababu uwezo huu hatuna. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuiomba wale wanaohusika, serikali na milolongo ya ile utaratibu ambao wamejiwekea kiserikali kuliona, pamoja na kwamba federation wanaandika barua, lakini waone katika mlango huo kwamba kushindikana kwa zoezi hili kufanyika kutokana na ukwamaji wowote wa kuingizaji vifaa na kuviondosha vinapelekea CAF kufanya maamuzi ya kuyaondoa mashindano hayo na kupeleka mahali kwingine.
Haya, ni mkufunzi wa uamuzi huyo Leslie Liunda akitufafanulia kwa kina namna ambavyo VAR ama Video Assistant Referee inavyofanya kazi, lakini pia tunavyotarajia itatumika katika mchezo wa kwanza wa robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika kati ya Simba Sports Club dhidi ya Orlando Pirates. Mchezo utapigwa katika dimba la Benjamin Mkapa. Wachambuzi wangu Rashid pamoja na Salama. Nianze na wewe Salama Ngale. Simba Sports Club haijawahi kucheza mchezo ambao Video Assistant Referee anafanya kazi. Je, kuelekea katika mchezo huu unafikiri Simba anapaswa kufanya maandalizi yoyote ya namna ambavyo pengine VAR isije ikawa frustrate wakati wa mchezo?
Yes, Simba anatakiwa kufanya maandalizi. Na anatakiwa kufanya maandalizi kwenye akili na uvumilivu. Kwa nini akili, kwa nini uvumilivu? VAR inavyoletwa hapa Tanzania sio kwa ajili ya kuja kumkinga Simba asifungwe goli la kudhulumiwa. Sio kwa ajili ya kumfanya Simba apendelewe kwa sababu katika uwanja wa ugeni, uwanja wa nyumbani. Inakuja hapa kwa ajili ya kumsaidia mwamuzi atoe maamuzi sahihi. Kwa hiyo hata pale pindi ambapo Simba labda atafunga goli, labda ikawa offside au kuna foul yote ilitokea ambao mtu akatakiwa kuadhibiwa, hiyo itakuwa ni sehemu ya mchezo na sehemu ya VAR. Kwa hiyo mara hii mwamuzi atapata huo usaidizi. Kwa nini kwenye kujiandaa kwenye uvumilivu na akili? Uvumilivu ni kwamba sawa, mmefunga goli limekataliwa. Hiyo mindset kiakili inatakiwa kuwepo kwamba tutapata goli lingine. Lakini pia unatakiwa kuvumilia kutokana na maamuzi ambayo atakuwa anakuja. Kwa hiyo maturity ya benchi la ufundi na wachezaji pia, hata kwa viongozi inatakiwa kuwa juu sana kipindi ambacho anapeana hiyo semina kuhusiana na hiyo VAR, kwa sababu tumeshuhudia matukio mengi yakijitokeza katika mashindano mbalimbali. Juzi tumetoka kuangalia AFCON. Kuna baadhi ya moment tunasema mwamuzi hapa hata akishauriwa na VAR alikuwa anafanya maamuzi yake binafsi, kwa sababu ile mashine haikwambii kwamba hilo ni goli au sio goli. Ile mashine haikwambii kwamba ni offside au sio offside. Wewe unapewa tu kwamba tazama, lakini bado wewe mwamuzi ndio ambao unakwenda kufanya maamuzi. Kwa hiyo utimamu wa akili lakini pia na uvumilivu unatakiwa kuwepo kwa wachezaji, lakini pia na kwa benchi la ufundi kutokana na scenario tofauti tofauti ambazo zimejitokeza. Kuna moment nyingi ambazo Simba katika mashindano amepitia kipimo cha wazi ingekuwa VAR, basi kuna maamuzi mengine ambayo Simba angekuwa anapendelea au maamuzi mengine ambayo Simba angekuwa anahukumiwa nayo. Kwa hiyo mimi imani yangu inaniambia Simba anatakiwa kujiandaa katika maeneo mawili, kiakili lakini pia kuwa na uvumilivu pindi mechi itakuwa inaendelea na aina ya maamuzi ambayo atakuwa anajitokeza kutokana na uwepo wa VAR.
Rashid, wakati VAR inaanzishwa hususan barani Ulaya, kulikuwa kuna malalamiko mengi sana hususan kwetu sisi mashabiki wa soka maeneo mbalimbali, na tunafikiri kwamba imefika hatua ambako kiasi fulani inaondoa ladha ya soka tulilozoea kuliona.
Unafikiri kwamba mashabiki wanaweza ama wanapaswa kufanya nini kuelekea kuwa na simile katika maamuzi ambayo pengine VAR itaamua tofauti na matarajio yao?
Yani jibu la moja kwa moja kuambia mashabiki nini cha kufanya au nini wanatakiwa kufanya ni ngumu, kwa sababu mpira wa miguu ni mchezo wa hisia. Na ni mchezo ambao una mashabiki wanaupokea kwa kadri namna ambavyo unaendelea au ulivyotokea, si ndio? Teknolojia ya video assistance referee imeletwa kutokana na malalamiko ya timu nyingi sana kuripoti kwamba tukio lile lilikuwa halali, tukio hili lilikuwa halali, tukio lile lilikuwa hivi. Kwa hiyo ni moja kati ya teknolojia ambazo kabla ya hii video assistance referee ilikuwepo, kuna teknolojia moja inaitwa goal technology.
Goal line technology.
Yeah, goal line technology. Binafsi nafikiri dunia ingestop pale. Binafsi goal technology kwangu mimi ilikuwa very superb. Lakini hii video assistant referee ilivyokuja, kwa sababu mpaka sasa hivi tunavyozungumza uko Ulaya ambapo ndio imeanza, bado kuna shida kubwa sana.
Referee.
Na ukija kuleta changamoto za mpira wa Afrika, hii VAR, nakumbuka nusu finali Esperance na Al Ahly, namna ambavyo ileta mtafaruku mkubwa, unaelewa.
Ndio.
Kwa hiyo bado tunajaribu kuadapt mazingira ya kidunia na teknolojia kwenye mazingira magumu. So far so good. Naweza wacha tuikubali hii taarifa, tuichukulie kama ni taarifa nzuri ya kimaendeleo kwenye ile hatua ya kuelekea huko, kwa sababu hata siku za nyuma rais wa shirikisho Wallace Karia alishawahi kutamani kuwa na hii VAR, lakini akawa amerudi hatua nyuma moja kwa kuamini ni gharama ni kubwa sana ili kuweza kuilani hiyo VAR, sio? Kwa hiyo kimsingi matayarisho ya VAR hayaji tu kwenye mazingira ambayo kila mtu atataka yao hivyo, kwa sababu ukichukua tafsiri yenyewe tu ya hii teknolojia haimlazimishi refari kuamua ama kusimamia maamuzi ambayo yeye anaamini kwa kwenda kutazama marejeo ya video kutoka kwenye ile video nini, yes, referee, sio?
Kufanya uamuzi fulani. Assistant referee.
Kwa hiyo still bado kwamba referee anaweza kawa na maamuzi yake kwamba bana, hiki nimeona, okay, nimekwenda kujiridhisha kwenye video, lakini hapana, no, nasema ile hiki ni hiki, sio? Kwa hiyo bado tu kwamba tafsiri ya moja kwa moja kwamba referee ni mtu wa mwisho kwa mujibu wa kanuni zinavyoelekeza zitaendelea kubaki pale pale.
Hapo hapo.
Na kuongezea hapo pia kuhusiana na mashabiki.
Kidogo sana Salama.
Kazi ya shabiki ni mbili kubwa, kushangilia au kusomea kwenye mechi husika wanavyokuwa uwanjani.
Yeah.
Kwa hiyo kitu pekee ambacho mashabiki wa Simba kuhusiana na VAR kuwepo, na wao watakiwa msimamo wao kuwa mmoja tu, ni kushangilia muda wote, kwa sababu ndio kitu ambacho wachezaji wao watakuwa wanahitaji.
Huo utakuwa ni ushauri. Nimeuliza hilo swali kwa sababu usalama tumewahi kuona mara kadha ikitokea kwamba kwa mfano goli limefungwa, VAR ikaja ikaonyesha kwamba kulikuwa kuna makosa
Yeah.
Yes.
yametokea kabla ya goli kupatikana. Wakati huo mashabiki na wenyewe wameshashiriki katika kushangilia.
Ndio.
Ikija goli kukataliwa, watu wanafanya fujo. Chidi, tumeshawahi kuona. Meneja wa uwanja wa Benjamin Mkapa Goroni Nsajigwa amesema maandalizi ya uwanja kwa ajili ya kutumia mfumo wa VAR yako vizuri na kinachosubiriwa sasa ni wataalamu kutoka shirikisho la soka Afrika CAF ambao muda wowote watawasili nchini kwa ajili ya kufunga hiyo mashine ya VAR.
Rai.
Nsajigwa ametumia fursa hii pia kuwatoa hofu wa Tanzania juu ya usalama ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa kuelekea hiyo mechi ya kombe la shirikisho dhidi kati ya Simba na Orlando Pirates.
Moja, siamini kwamba ni kitu kikubwa ambacho kama nchi tutashindwa kuhandle. Ni vitu ambavyo vya kawaida ambavyo tunaweza tukavihandle, na bahati nzuri sana tumekuwa na historia nzuri sana kwenye historia ya usalama kwenye hivi viwanja vyetu, na uwanja huu ni moja kati ya uwanja ambao una security, una miundombinu ambayo inarahisisha sana swala la ulinzi kwa maana ya uzio unaozuia kati ya pichi na mashabiki, ingawaje kuna hiyo siku moja moja sana zinatokea hizo labsha ambazo naamini ni watu kujisahau tu. Kwa hiyo hatutegemei sana kwamba kutakuwa na lile ambalo limejitokeza kama Nigeria Kwa hiyo labda kuhakikishia tu Watanzania kwamba inawezekana ukawa ndo mwanzo wa VAR kuanza kutumika Tanzania, inawezekana mitambo hiyo ikabaki, kwa sababu Tanzania ni moja kati ya nchi ambayo sio washamba sana, lakini pia hatuna hizo historia ya kuleta vurugu kwenye viwanja. Kwa hiyo mimi naamini CAF wenyewe watakuja, watajionea na wataona kama watarudisha tena ama watatuachia moja kwa moja.
Tukisalia hapo hapo kwa kikosi hicho cha Msimbazi, nikwambie kwamba timu ya soka ya Simba imewasili salama mjini Moshi tayari kwa mchezo wa NBC Premier League utakaocheza dhidi ya Polisi Tanzania siku ya Jumapili kwenye dimba la Ushirika. Mwenzetu Enos Masanja kutoka huko Moshi ana taarifa zaidi.
Mashabiki wa Simba akipokea timu yao kutoka eneo la njia panda ya Himo nje kidogo ya manispaa ya Moshi. Hatimaye kikosi kizima cha Simba kikawasili wilayani Hai kwa mapumziko. Msemaji wa timu hiyo akaeleza kilichoko mbele yao.
Ni nyakati mbaya sana ambazo Polisi anakutana na mnyama, nyakati ambazo Simba hana option yoyote ile zaidi ya kupata ushindi. Wameona walichokipata wenzao pale Mkwakwani Tanga, walijinasibu Tanga hatoki mtu, Mkwakwani hafungwi mtu. Wameshuhudia kile ambacho kimewakuta, na ushirika Moshi ni hivyo hivyo, hakuna wa kucheka naye. Tunahitaji points 3 kwenye kila mechi. Haya ni maandalizi yetu kuelekea robo finali dhidi ya Orlando. Hatuwezi kufanya makosa hata kidogo. Niseme tu kwamba wana Moshi, wana Kilimanjaro, wana Himo, wana Kiboroloni, tukutane ushirika Moshi, tukafanya jambo letu pale. Baada ya hapo tukutane kwa Benjamin Mkapa. Tunaitaka nusu finali msimu huu.
Nao mashabiki wa Simba wakaeleza yao ya moyoni.
Tunashughulika na polisi tu hapa kumaliza mambo yao na kuhakikisha goli tatu muhimu. Ndio futari ya tosha. Jumapili hamna shida kabisa, mambo shwari.
Imeisha hiyo.
Imeisha.
Wakati Simba wakiendelea na tambo zao hizo kuhakikisha kwamba wanaondoka na alama tatu, wenzao Polisi nao wako katika uwanja wa Ushirika wakiendelea na mazoezi tayari kuikabili Simba hapo kwenye mchezo wa Jumapili.
Niwaambie tu mashabiki wa Simba sio matokeo yao mfukoni. Kila mshona sanda ikifika wakati wake atashonewa, kila mchimba kaburi ikifika wakati wake atachimbiwa. Kwa ni wakati ambao tutakwenda kuonyesha ubora wetu. Sisi wao wakisema wao ni Simba, sisi tunasema wao ni Simba Kariakoo. Sisi wengine bahati nzuri Mungu alitujalia tumezaliwa pale Kariakoo. Toka tumezaliwa mpaka tunakuwa hatujawahi kuona Simba Kariakoo. Ukiona Simba Kariakoo je, ni mdoli, mchukue kampe mtoto wako mchezee.
Hassan pia akawatoa hofu mashabiki wa Polisi Tanzania.
Simba ni timu ya kawaida kama timu zingine, kwa maana kwamba ukipata pointi 3 za Simba, ukipoteza pointi 3 za Simba, ukifungwa na mwingine ukipata 3, ni ile hamna kwamba akikufunga Simba utapata pointi 4, na wewe ukimfunga labda Simba utapata pointi 4, ukimfunga utapata pointi 3, sare alama 1, ukishinda utapata alama 3.
Mashabiki wa kandanda ambao watatamani kuona mchezo baina ya Simba na Polisi watajiandaa kwa shilingi 10,000 kwa kiingilio cha mzunguko, lakini wale ambao watakwenda kuketi katika jukwaa kuu basi wale wataandaa kiasi cha shilingi 20,000. Mimi ni Enos Masanja, Azam Sports, Moshi.
Wachambuzi, tuanzie na kauli ya msemaji wa kikosi cha Polisi Tanzania Hassan Juma.
Kusema Simba ni timu ya kawaida.
Anasema Simba ni timu ya kawaida sana, sio kwamba ukifunga Simba unapata pointi 4 ama Simba akikufunga yeye anapata pointi 4. Rashid, Simba ni timu ya kawaida?
Mimi nafikiri haiwezi kuwa timu ya kawaida kwa sababu hawafanani. Simba na Polisi hawafanani kwenye chochote kile. Bajeti, ubora wa wachezaji, maandalizi ya timu ya msimu, kwenye kila kitu hawafanani. Kwa hiyo yani, of course yeye kwa sababu idara yake inamhitaji kumotivate timu yake aliyokuwa nayo ili waweze kuona kwamba wako sehemu salama na wanaokutana nao ni watu wa kawaida. Inaweza kawa hivyo, lakini technically mwalimu hawezi kuzungumza maneno hayo hata kwa bahati mbaya, kwa sababu anajua namna ambavyo timu kubwa zinaandaliwa, anajua namna ambavyo timu kubwa zinasajili, na anajua namna timu kubwa zinavyo approach mechi, kwenye hasa mechi ambazo zenye ulazima wa matokeo. Mechi ya Simba na Polisi ni mechi ambayo ina maelekezo ya matokeo kwa Simba kwamba Simba analazimika kwa namna, kwa jasho na hali kumfunga Polisi ili aendelee kutengeneza gap dogo dhidi ya kinara ambaye anaongoza ligi Yanga Afrika.
No.
Sio? Kwa matokeo tofauti na ushindi kwa Simba maana yake ni indicate nzuri zaidi kwa Yanga Afrika kwenda kuchukua ubingwa, sio?
Toa ubingwa.
Kwa hiyo namna ambavyo msemaji anaizungumza Simba, yani anaizungumza Simba as if yani Simba ni moja kati ya timu rahisi kweli kwenye pitch. Unaelewa? Japo kwenye mpira dakika 90 anything can happen, unaelewa? Lakini unapochukulia huo kwenye hiyo anything can happen, maana yake ni nini? Maana yake Polisi ili amfunge Simba, wachezaji wake wanatakiwa kujitoa mara mbili ya uwezo waliokuwa nao. Wakati Simba ili kumfunga Polisi anahitaji kuwa kwenye normal condition tu ya kupata matokeo, kwa sababu ubora wa mchezaji mmoja mmoja wa Simba na Polisi wametofautiana pakubwa sana.
Salama, unafikiri kwamba Polisi anaweza akakubali kipigo cha pili mfululizo mwaka huu mbele ya Simba?
Na nilikuwa nataka nimkumbushe Rashidi pia na msemaji wa Polisi kwamba msimu huu nadhani kipigo cha kwanza cha Polisi kilianzia Benjamin Mkapa. Polisi miongoni mwa timu ambazo zilianza ligi vizuri sana. Alishinda mechi akaongoza ligi, wachezaji wao walikuwa katika fomu ya hali ya juu akiwemo Vitalis Mayanga.
Ndio.
Alikuwa anatembea akiwa kifua mbele na magoli 5, kiasi ambacho baadhi ya wachezaji wengine mpaka kaja wakampita, lakini mpaka leo kastaki hapo hapo.
Kastaki hapo mpaka leo.
Ukirudi kwenye swali lako la msingi, Polisi ana uwezo wa kupata matokeo, Simba pia ana uwezo wa kupata matokeo. Inategemea namna ambavyo anakwenda ku approach mchezo. Kwa sababu kwanza hii ni mechi ambayo Simba ama Polisi wanatakiwa kujua kwamba Simba ni timu A kwenye pitch, kwa maana kwenye mchezo. Haijalishi kama Polisi ndio yuko nyumbani. Lakini jambo la pili, Simba anatakiwa kufanya kwanza kumheshimu Polisi kwamba ni timu ambayo kama vile ni mtu ambaye hana cha kupoteza, kwa sababu yeye anautafuta ubingwa ama anatafuta kumkimbiza Yanga. Maana ni mtu ambaye hana cha kupoteza huyo ambaye anacheza naye.
Ndio.
Ila yeye ndio mwenye cha kupoteza. Kwa hiyo mbinu za mwalimu, akili ya wachezaji inatakiwa kuwa juu zaidi kwamba tunatakiwa kushinda katika huu mchezo. Lakini Polisi ni kitu ambacho tunatakiwa kuzingatia kwamba mimi nacheza na Simba. Kuna vitu viwili. Kama ataweza kuhimili mikiki, anaweza kulazimisha kuondoka na alama moja ama kupata hizo alama zote tatu, au akajitengenezea zahma yeye mwenyewe kufunga magoli mengi zaidi. Kwa hiyo kupanga ni kuchagua, na maneno ya msemaji hahusiani na benchi la ufundi na game approach ya mchezo husika.
Mchezo uliochezwa jana pale Mkwakwani, Simba walipata bao dakika za majeruhi, bao la ushindi.
Ndio.
Lakini kabla ya hapo kuna bao ambalo lilifungwa
Kataliwa.
halikukataliwa, halikuwa bao kwa sababu mpira ulianza kutoka kabla ya kurejea uwanjani.
Yes, alikuwa
Sawa.
Unafikiri kwamba ile spirit ya Simba kutokukata tamaa pengine na kupata bao katika dakika ambazo karibu watu wengi walikuwa wameshakata tamaa kwamba huenda mchezo ungemalizika kwa suluhu, hii ni alert, ni tahadhari kwa Polisi kwamba tunapaswa kumaliza mchezo mpaka katika dakika 90, ama na wenyewe wanaruhusiwa katika wakati fulani kusema kwamba Simba wakifika dakika ya 75 kuendelea mbele wanakuwa hawanatishi tena?
Mashujaa wanasema hivi, mchezo wa mpira wa miguu hauishi mpaka uwe umeisha. Unaelewa? Kwa hiyo spirit ya kuwa mchezaji mkubwa huwa ni kuamini kipenga cha refarii cha kumaliza mchezo ndio mpira umemalizika pale, sio? Na ukirejea kwenye table, to be honest, ukirejea kwenye table, yani timu ambazo zinaendelea kushindana ni Simba na Yanga Afrika. Angalia gap la kuanzia
kwa Azam FC kushuka chini.
nafasi ya tatu ya Azam FC.
Nafasi
Azam FC anashika nafasi ya tatu, ana alama ya pointi ngapi? 28, kitu kama hicho, si ndio? Tofauti ya Azam FC na Tanzania Prison ambaye anashika nafasi ya mwisho, nafasi moja kutoka mwisho, tofauti yao ni mechi hizi, ni mechi ngapi?
baada ya ushindi tatu
Ni mechi tatu. Unaelewa? Kwa hiyo kuna ligi mbili. Kuna ligi dhidi ya hawa wawili ambao wanapambania ubingwa, ambao kila mmoja anamtafuta mwenzake ateleze kwa alama hii, kwa alama moja.
wanaotafuta ubingwa moja.
Yaani Yanga anamzidi Simba kwenye hizi alama hapo, lakini bado hajawa comfortable, anataka apoteze walau anajua kabisa nikishamwacha mechi 2, 3, 4 huyu sasa uhakika. Lakini Simba na yeye anahakikisha hatua zake kuelekea kwa Yanga alipo, hataki kufanya makosa, japo chochote kinaweza katokea, kwa sababu maandalizi ya timu sasa hivi ushindani umekuwa mkubwa, timu nyingi zimejiimarisha kwenye mambo mengi, unaelewa. Kwa hiyo naamini Polisi kesho ili aweze kupata matokeo anatakiwa kujiimarisha na wachezaji wajitoe kweli, waonekane kweli hizi alama tatu. Na bahati mbaya sana Polisi wamepoteza matokeo kwa kipindi kirefu, hasa hususan uwanja wa nyumbani kwao pale. Wameshinda mechi moja tu nafikiri, mechi nyingi wamepoteza. Kwa hiyo inawezekana mechi iliyopita na Ruvu Shooting wameenda sare. Kwa hiyo mechi dhidi ya Simba watalazimika kupata alama tatu ili walau Wajiweke kwenye nafasi iliyokuwa bora, sio kwenye nafasi ya kukimbilia kuwa mabingwa, walau kwenye nafasi iliyokuwa bora Katika msimamo wa ligi.
katika msimamo wa ligi. Haya, hiyo ni kuhusiana na NBC Premier League. Hivi sasa hebu tugeukie katika kombe la shirikisho la Azam Sports. Nikwambie kwamba mkurugenzi wa mashindano wa TFF Salum Madadi amesema maandalizi yamekamilika kuelekea michezo ya robo fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports inayotarajiwa kuanza kutimua vumbi Aprili 10.
Maandalizi kuelekea kwenye hatua ya robo fainali ya kombe letu la FA kwa maana ya Azam Sports Federation Cup yamekamilika. Sina mashaka nayo. Viwanja vitakavyotumika sina mashaka navyo katika level hiyo. Timu zote nafikiri ziko tayari kwa hilo, na ni mategemeo yetu tutapata performance nzuri na tutapata timu bora sana zitakazoingia nusu finali. Na nusu finali zimeangukia CCM Kirumba na Sheikh Amri Abeid. Juhudi zinafanywa za maandalizi ya nusu finali hizo kwa viwanja vyote viwili, na kwa kusema kweli, kwa upande wa Sheikh Amri Abeid tukwenda mbali zaidi, kwamba hata majukwaa, hata dressing rooms za sasa zingebadilika tukawa na za kisasa zaidi. Jukumu hilo kama wamiliki wa uwanja, chama cha mpira, lakini pia kama serikali ya wilaya ya Arusha na mkoa kwa ujumla wamelichukua kwa nguvu nyingi sana. Nadhani watatengeneza kitu cha kudumu kwingine ambacho kitafanana fanana sana na matukio makubwa makubwa ya mpira wa miguu.
Haya, ni Salum Madadi huyo kutoka pale shirikisho la soka TFF. Mimi ni Moses Mohamed, huu ni MshikemshikeViwanjani. Twende katika mapumziko mafupi, tutarejea hapa. Ni furaha iliyoje kuendelea kuwa nawe katika MshikemshikeViwanjani. Mimi ni Moses Mohamed. Timu ya soka ya Yanga imeendelea na maandalizi ya mchezo wa robo fainali wa kombe la shirikisho la Azam Sports watakaocheza dhidi ya Geita Gold siku ya Jumapili katika uwanja wa Benjamin Mkapa hapa jijini Dar es Salaam. Kocha wa Yanga, kocha msaidizi huyu Cedric Kaze amesema mchezo dhidi ya Geita Gold utakuwa mgumu kutokana na ubora wa timu hiyo ambayo tayari wamewahi kukutana nayo mara mbili katika NBC Premier League.
Kitu kikubwa ni kuelimisha wachezaji. Wachezaji wajue umuhimu wa mechi za hivi za knockout. Ni mechi zenye inabidi upate concentration kubwa sana. Sana sana ukitoka kama kwenye mechi hii ngumu kama ya Azam, afu unaenda kwenye mechi ya hiyo, tusibaki tunafikiria zile pointi tatu zenye tumepata against Azam, na tubaki kwenye shangwe, kwenye furaha ya hizo pointi tatu, afu usitii nguvu za kutosha kwenye ile mechi ya knockout. Hiyo ya Azam imeshakwisha, inapasha kuwa nyuma yetu. Zile shangwe, zile furaha zote tunapasha kuzisahau. Tujue kama hii mechi yenye inakuja ni mechi ngumu, na ni mechi gisi nimesema ni mechi ya knockout dakika 90. Mpinzani anaweza kabana dakika 90, ukienda kwenye penalty hiyo inakuwa ni bahati kwa kila mtu. Sasa naweza sema kama tusikalii wala tusilali kwenye zile pointi tatu tumepata, shangwe, maneno mazuri ya kusifu, hivyo vyote vitu inabidi tuisahau, tupitie kwenye nyuma ya kwetu. Wachezaji wajue umuhimu wa hiyo mechi, wajue kama mechi ya knockout iko different na mechi ya ligi, na inapashwa concentration njo kitu kikubwa na njo kitu chenye kiko muhimu. Na pia tunajua kama Geita Gold ni timu nzuri, tumecheza nayo kwenye ligi tumeifunga, lakini ilikuwa ni mechi ngumu sana. Sasa tujue kama na mechi ya Jumapili itakuwa mechi ngumu zaidi hata ile ya mbele.
Na kwa upande wa wachezaji wa klabu hiyo ya soka ya Yanga, wao wanaamini watafanya vizuri dhidi ya Geita Gold licha ya kuwa wanajua mchezo huo utakuwa mgumu sana kwao.
Sisi kama wachezaji na benchi la ufundi tumejiandaa vizuri na mazoezi mazuri ya mchezo huu hapo. Wachezaji wote wapo salama salimini. Tunasikiliza mafunzo ya walimu mpaka sasa hivi kuweza kwenda kwa kabili Geita Gold, maana mchezo utakuwa rahisi, utakuwa mchezo ni mgumu, na sisi tushajipanga na vyovyote tutakavyokuwa uwanjani kuweza kupata matokeo ya pointi 3. Mchezo huu ni robo finali, lakini kwa wachezaji na mpaka walimu wetu hatuchukulii kama robo finali, tunashukulia kwamba ni finali kwetu sisi hapa, kwa sababu kama mchezo huu tukishinda tunaweza kuvuka hatua. Basi tumejipanga vizuri na uhakika tutaweza kuwakabili Geita Gold Tunataka kama wachezaji tusifike katika kuongeza dakika au iwe penalty, tunataka tumalize mchezo dakika 90.
Sisi tumejipanga kuhakikisha tunavuka hatua hii kwenda hatua nyingine. Sisi kama wachezaji tutahakikisha tunafuata maelekezo ya mwalimu ili kuondoka na ushindi katika mchezo huo wa Jumapili.
Mchezo unaofuata mbele yetu ni mchezo dhidi ya Geita Gold, ni mchezo wa FA Cup. Tumejipanga vizuri, maandalizi mazuri, tushaanza mazoezi kwa ajili ya mchezo huo unaofuata mbele yetu.
Tumejiandaa vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mwalimu anaendelea kutupa maelekezo. Gemu ya ligi ni tofauti na gemu ya kombe. Nadhani ni hatua tu moja, unavuka raundi inayofuata. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tuna morali kubwa na mchezo huo ili tuweze kuvuka tusogee raundi inayofuata.
Haya bwana, nikwambie kwamba itakuwa ni vita nyingine nje ya vita ya kutoa kiatu cha dhahabu cha NBC Premier League. Kwa nini? Kwa sababu huku kuna Mayele, huku kuna George Mpole. Pamoja nao hivi sasa tunaungana hapa na Hassan Bumbuli pamoja na Hemed Kivuyo pamoja na mchambuzi wetu Rashid. Tunakwenda kuiangazia hii robo fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Tuanze na wewe Ahmed, kwanza karibu sana.
Asante sana, asante sana, nimekaribia ndugu yangu.
Unakubali wewe kuitwa underdog katika mchezo huu dhidi ya Yanga?
Kabla ya yote naomba nimkabidhi huyu bwana jezi yetu. Hii ndio jezi ya nyumbani eh.
Bwana yupi? Bwana yupi?
Huyu hapa aliyopo kulia kwangu.
Aha. Mtaje kwa jina?
Kwa sababu itakuwa ni vyema sana akianza kuzungumza akiwa ameitinga hii. Sinakupendeza hii.
Ah. Hongera sana bwana Bumbuli.
No bwana, nashukuru.
Hii ndio jezi yetu namkabidhi huyu bwana.
Jezi nzuri, ana jezi nzuri.
Naam, hii ndio jezi ya Geita ya nyumbani, alafu ya ugenini ndio hii ndio ivaa.
Aha.
Kwa hiyo itakupendeza zaidi kwa sababu tunajua ni wa kwetu.
Hii inavalika.
Hiyo inavalika eh?
Yanga huko kwa ajili ya kazi tu.
Hiyo inavalika.
Kwangu mimi hii inavalika.
Hiyo inavalika.
Karibu sana.
Haina shida.
Haya, Kivuyo,
Kwa hiyo
Haina shida.
unakubali wewe kuitwa underdog katika mchezo wa robo fainali wa kombe la shirikisho la Azam Sports?
inawezekana maana halisi ya underdog pengine inawezekana huyo unayepambana naye ni mkubwa kisoka, lakini kwa sababu soka sio mchezo wa ngumi kwamba huwezi kucheza na kilo 80 na wewe una 60, hivyo kwa asilimia ndogo naweza kukubali ni underdog, lakini kwenye mpira uhalisia uwanjani haina underdog kwamba ni lazima hatafungwa.
Underdog katika tafsiri ya kwamba mwenye nafasi finyu ya kupata ushindi katika mchezo.
Unaweza ukaipa asilimia ngapi unaosema asilimia ni finyu?
Mimi nimezungumzia finyu tu
Kwa kiasi kikubwa kwa tafsiri ya soka kwamba tunaweza tukasema Madrid labda anakuja kucheza na Sevilla na vitu kama hivyo, ni wadogo, ni underdog, lakini kwenye mpira underdog haikufanyi wewe uwe ni dhaifu kiasi kwamba huwezi kumshinda opponent wako. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa kwa ndani ya pitch sio underdog Geita, lakini kwa tafsiri ya mpira inawezekana ikawa sahihi.
kuitwa underdog. Bumbuli, kuelekea katika mchezo wa robo fainali, mnafahamu kwamba msimu uliopita mlifungwa katika mechi ya fainali na sasa hivi pia mko katika concentration kubwa sana ya kutaka kutwaa ubingwa wa ligi kuu.
Naam.
Mko vinara kwa point 11, Simba wakiwa na mchezo mmoja mkononi. Ni kwa kiasi gani Yanga pia wanajiandaa kuelekea kutoa kombe la shirikisho?
Ya, kwanza ukinisema Bumbuli unasema afisa habari au mkuu wa ugenzi wa habari wa Young Africans, timu vinara wa ligi kuu Tanzania bara ambao hawajapoteza mchezo.
Vinara wa NBC Premier League.
Nipe nijazie hizo nyama zote sijai.
Anza upya, anza upya Mose.
Lakini
Tuendelee Hassan.
ni kweli tulipoteza kwenye finali. Unajua michezo hii ni knockout, ukipigwa umeondoka. Kwa hiyo ile sisi kauli mbiu yetu ni ya kimapambano, daima mbele nyuma mwiko.
Nyuma mwiko.
Kwa hiyo nyuma huwa tunaangalia kama ni history tu, lakini zaidi tuna focus kilichoko mbele yetu. Tunakwenda kuwavaa Geita ambao ni timu ambayo imeimarika sana. Focus yetu sio kutoa ubingwa wa ligi kuu, kutoa mataji tunayoshindania yote. Umeona? Ni kwa bahati mbaya tulipoteza Mapinduzi kwa sababu ya, unajua michuano tuna Mapinduzi, lakini yote michuano tunayopambania lazima focus yetu ni kutoa ubingwa.
Dhamira yenu ni kutwaa.
Kwa hiyo maandalizi yetu ni ya jumla jumla, sio kwamba eti kwa kuwa ni FA tuna maandalizi haya, kwa kuwa ni ligi tuna maandalizi haya. Tuna maandalizi ya jumla jumla. Ndio maana unaona tangu mwanzo wa michuano hii ya FA unaingia full mziki.
Yaani kikosi cha kwanza ni kile kile, wakibadilika ni wachache. Na kwa sababu ya majeruhi haya ambayo yamejitokeza, unaona sisi tuna kikosi kikubwa. Kikosi kilichobadilika juzi, nadhani watu wakawa na hofu kwamba labda Azam FC kuna nini. Niliwaambia hapa Zaka alikuwa amekaa upande huu wa huyu bwana ambaye tutakutandika pale pale. Naenda kuendeleza rekodi na tumempiga. Kwa hiyo sasa sisi kama Young Africans kikosi ni kile kile. Kina ukubwa ule ule. Na maandalizi yetu ni ya jumla kwamba tunasema tu kwamba hawa ni Geita. Kwa hiyo Geita wanaandaliwaje? Wanaandaliwa hivi na hivi na hivi. Hawa wanaokuja ni fulani. Hatuangalii michuano. Sisi tunaangalia opponent anayekuja. Kwa sasa hivi Geita anakuja, tunajua lengo letu ni kutoa hilo taji. Sio tu kumfunga Geita, ni kutoa hilo taji ambalo liko mbele yetu. Kwa sababu kwanza lile taji tuna shida nalo kwa sababu ya kulijaza kabati letu, lakini pia lina nafasi ya kuwakilisha mtu kwenye michuano ya kimataifa, kuwakilisha nchi. Kwa hiyo tuna shida nalo mara mbili. Umeona? Kwa hiyo Geita anapokuja ajue kwamba sisi tuna shida nalo zaidi kuliko yeye anapofikiri kwamba atakuja kumfunga Yanga alafu apate nafasi kwa labda kwa mara ya kwanza kucheza nusu finali katika mwaka wake wa kwanza sijui wa kucheza Premier League na vitu kama hivyo.
Rashid, kabla sijaenda kwa Kivuyo, unatazama ladha kiasi gani katika mchezo ambao unawakutanisha top scorers? Mayele Fiston ana magoli 11 katika NBC Premier League, George Mpole ana magoli 9, wakiwa na tofauti ya magoli mawili tu. Unaiona burudani ya kiasi gani katika kutoka kwa hawa watu wawili katika mchezo huu wa robo fainali?
Kwanza nilifurahishwa sana na mechi ambayo ilichezwa Mwanza. Yanga alipata ushindi wa goli 1, lakini Geita walionyesha ukomavu mkubwa. Na nafikiri ukomavu wa Geita unajengwa na dirisha dogo ambalo walifanya usajili wa wachezaji wenye uzoefu mkubwa na wakajiona sasa wao ni sehemu ya wakubwa katika Premier League. Kwa hiyo experience ya kina Komeni, kina Kevi, yes, Undani, unaelewa,
Yondan, Juma Nyoso,
Adeyum.
yes, Adeyum, imeboost sana uwezo wa George Mpole.
Adeyum,
George Mpole mwaka jana alikuwa polisi, hakuwa na uwezo huu, sio? Kwa hiyo ni kama sisi anatu surprise kutuonyesha kwamba alikuwa na kitu cha ziada, sio? Fiston Mayele amekuja msimu wake wa kwanza, yes, amekutana na timu ambayo imeandaliwa kwenye ubora mkubwa. Kwa hiyo gharama iliyomleta, vision ya timu iliyomleta inamfanya aweze kukimbilia aim ya timu mahala ambapo anatakiwa kufika, sio? Wanakutana na timu ambayo inakuja kuleta ushindani dhidi ya timu ambayo wao wanaamini ni ushindi kwao ni moja kati ya mafanikio makubwa sana, kwa sababu tu wa kweli, unajua ukiwa wa kweli at least inasaidia hata kuzijenga hizi timu, unaelewa? Geita Gold, moja kati ya vitu ambavyo mimi naamini wataachivu msimu huu ni kuendelea kubaki kusalia ligi kuu. Hayo ni mafanikio makubwa kwao yatakuwa. Kama watafika fainali na kuchukua kombe la FA, hiyo itakuwa ni ziada.
ziada
Lakini Yanga wakifeli kuchukua FA, maana yake wamepoteza kitu katika msimu. Unaelewa? Na endapo kama watachukua hilo kombe, maana yake watakuwa na deni la kuamini kuimarisha timu yao kuelekea kwenye mashindano ya kimataifa.
ya kimataifa.
Si unaelewa? Kwa hiyo challenge hapa ni kuona hawa ambao wanashindana wote wamekutana msimu kwenye moto, Mayele pamoja na George Mpole.
George Mpole.
Bahati nzuri George Mpole, watu ambao wanam backup hapa wanampa kazi nzuri zaidi. Lakini mimi nipongeze kwa George Mpole, position anayocheza akiwa na Geita Gold, anafanya kazi mara mbili kwenda kuscore, kitu ambacho Mayele hafanyi hiyo kazi. Mayele anachokifanya anakimbia nyuma, mikimbio, mipira mizuri inamfuata, anafanya kazi yake ambayo anatakiwa aitekeleze. Kwa hiyo unaona ni watu wawili ambao wanajaribu kuonyeshana majukumu yao ya msingi ili hali wanatekeleza. Mimi pongezi nampelekea George Mpole.
Kivuyo.
Asante. Asante sana mchambuzi.
Ana hamu ya kuongea huyo.
Kivuyo, naam, kwa timu yako wewe, pengine hili ndio taji pekee ambalo kwa msimu huu realistically mnaweza mkalichukua, kwa sababu katika ligi kuu kusema kwamba sasa hivi mnaweza mkabadilisha matokeo yaliyopo na nyie kupata ubingwa, pengine mathematically inawezekana, lakini kiuhalisia inawezekana ikawa ngumu. Unafikiri kwamba wachezaji, kikosi chenu kina Paswa kusema tuende katika ile all out war kwamba liwalo na liwe, ni lazima tushinde mechi hii kwa sababu ndio kombe pekee.
Kwanza timu ambayo imekata tiketi ya kutokuchukua ubingwa nafikiri ni Mtibwa.
Nani? Mbeya Kwanza.
Mbeya Kwanza tayari hawapo katika mbio za ubingwa hata wakishinda michezo zilizobaki. Kwa hiyo ukimwangalia Geita ambaye yuko nafasi ya
Nafasi anayo.
saba, kwa mantiki hiyo bado uwezekano wa kuchukua ubingwa upo.
Upo.
Kwa ambaye ameondolewa KO mpaka hivi sasa ni Mbeya Kwanza
Ni Mbeya Kwanza.
Sawa.
ambaye inabidi wabadilishe jina waitwe Mbeya
Mbeya mwisho.
sijui, samahani kwa hilo, lakini kimsingi kabisa Moses, katika kujibu swali lako kwamba Geita Gold chini ya mkurugenzi wa halmashauri ya Geita Hajat Mwanakupona Zahra Michuzi pamoja na mkuu wa mkoa wa Geita Rosemary pamoja na mbunge Constantine Kanyaso pamoja na baraza lote la madiwani pamoja na viongozi wote pamoja na meya
Wote wanakuja. Nifikiri wote wanakuja.
wametuma kikosi cha wachezaji 22. 23, wamebaki 22. Ali mchezaji wetu ambaye tumsajili kutoka Zanzibar amepata matatizo mchana wa hii leo ya kifamilia, kwa hiyo ameelekea Zanzibar. Kwa hiyo wamebaki wachezaji 23 ambao wapo Dar es Salaam kwa hivi sasa tunavyoongea. Sisemi wako wapi kama ulivyokuwa unanipeleza peleza. Hivyo basi wanasema, wakati mwingine wanasema uoga ni aibu, lakini uoga huo huo huwafanya waoga kusimama nje ya nyumba zao kutazama magofu ya zilizokuwa nyumba za mashujaa. Tunaiheshimu Young Africans, tunaiheshimu sana. Tumecheza nao, nafikiri ndio wamepata bahati ya kucheza na Geita mara tatu. Hii inakuwa ni mara ya tatu. Mara zote wamefunga bao ambalo mchezo wa mwisho Mwanza pale wamefunga bao sekunde takriban 40 hivi.
Likawapa pointi tatu muhimu.
Hawakuweza kufumania nyavu mpaka wakawa wanaomba mpira umalizike. Umeona Young Africans wanapoteza muda, sio? Wanapoteza muda dhahiri shahiri.
Ubora wa kikosi chenu ukashindwa kupata goli dhidi ya Yanga.
Walikuwa wanapoteza muda na umeona kabisa aina ya mabao tumekosa. Unajua timu inaposhinda bao moja na aina ya mchezo walioonyesha, ukiangalia unasema kweli mpira, soccer is not fair. Wakati mwingine haina matokeo yenye afya ama yenye haki, sio? Kwa maana kwa matokeo yale, kwa kiwango tulichokionyesha tulistahili kushinda, lakini kwa sababu ni matokeo ya mpira tunasema inshallah, lakini tumejifunza. Wanasema ujuha ni ile hali ya kufanya jambo lile lile wakati ule ule ukitarajia matokeo tofauti.
Ndio.
Hatutaraji kufanya ujuha. Kwa hiyo tunajifunza kulingana na makosa. Makosa kadhaa yaliyofanywa na backline yetu, Mwalimu Fred Felix Kataria Majeshi Minziro ameyafanyia kazi toka tulipopata ushindi kule Mbeya mpaka hapa Dar es Salaam.
Huyu ukimsikiliza hamalizi.
Tayari watu wapewa nafasi ndugu yangu. Kama nataka nimthibitishie kwamba nawaomba mashabiki wa Simba Jumapili watazame kupitia Azam.
Umalize sasa. Mashabiki wa Simba.
Subiri, mashabiki wa Simba na Azam waitazame mechi ya Simba kupitia Azam TV, wasiende Moshi.
Sawa. Watazame mechi ya Simba.
Ya Simba wasiende Moshi, ili baada ya saa 10 waje tufuturu uwanja wa Benjamin Mkapa.
Aha. Sawa.
Tutawapa raha, tutawalipia kisasi, wal kisasi haki.
Bumbuli kwa ufupi
Mimi kwa ufupi, mimi na maneno machache sana.
anasema kwamba ujuha ni kurudia makosa yale yale, lakini wamepoteza dhidi yenu katika NBC Premier League mara zote mbili. Unamwambiaje katika mchezo huu sasa?
Mimi sipendi kutumia maneno hayo ya ujuha, nimwambie tu kwamba anakutana na kikosi kilicho bora zaidi.
Lakini kinafungika.
Kufungwa tunaweza tukafunga. Hata Azam alitufunga goli. Hata Azam alitufunga goli.
Kivuyo ni wakati wa Bumbuli.
Mwache tu, anaongea sana huyu nilikwambia. Yaani kufungwa tunaweza tukafungwa goli. Lakini kupoteza mchezo ndio inaweza ikawa issue. Kwa sisi tunaamini, tumejiandaa vizuri.
Ndio.
Bwana Kivuyo wana timu nzuri sana, sisi tunaiheshimu. Ujue hata mkurugenzi wa halmashauri Zahra Michuzi nilimwambia kwamba mnaanza kushinda ugenini tena Mbeya kwa Mbeya City, ambapo sisi kwa misimu mitatu hatujashinda hapo.
Zahra
Maana yake mnakomaa. Unaona? Sasa mimi najua kwamba mnaimarika, lakini kuimarika kwenu hakukufanyi sisi Young Africans eti tuogope. Yaani sisi tunawakaribisha Dar es Salaam popote mlipo, mlikuwa Morogoro sijui wapi huko, karibuni sana mjini. Joto najua lingeweza kuwasumbua. Saa moja joto litakuwa limepungua, kwa tutacheza nao pale na tunaamini jinsi
Na iftari zitakuwa zimeshashuka, tunajiandaa na tarawehe.
tulivyo sisi tunakwenda kupata matokeo kwenye huo mchezo, kwa sababu sisi lengo letu ni kutoa taji.
inaingia rekodi.
Kwa hiyo kama tunatoa taji na hili taji ni la mtoano, maana yake lazima tutimize lengo kwa kuwatoa Geita
Geita Gold.
Mshikeshike ya
na wanaokuja.
Shukrani sana.
Jumatatu irudie kama ataongea nini.
Shukrani sana kwako Hassan Bumbuli, shukrani sana Hemed Kivuyo.
Rashid, wewe utanieleza baadaye wale wachezaji ambao waliwahi kupita Yanga wanaweza wakawa na mchango kiasi gani katika mchezo huo.
Lakini kabla hilo mzee.
Haya, tuelekee sasa katika kuangalia kumbukizi ya timu ya kandanda ya hapa nchini ambayo imeweza kutisha.
Tulia.
Ijumaa hii katika kumbukumbu ya michezo hapa Azam Sports tunakukumbusha historia fupi ya wana TP Linda na Pamba FC ya Mwanza, timu iliyojizolea umaarufu mkubwa ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Hassan Mvula ndiye mwandalizi wa makala hayo.
TP Lindanda au kipenda ulikuwa unaweza kuwaita wana Kawekamo. Ilianzishwa mwaka 1969 ndani ya taasisi ya serikali kupitia kitengo cha mamlaka ya Pamba Tanzania iliyokuwa na maskani yake huko jijini Mwanza. Kama ilivyo kwa baadhi ya vilabu vingine hapa nchini, Pamba ilianzishwa kwa lengo la kutoa burudani kwa wafanyakazi na wananchi wa mkoa wa Mwanza kwa ujumla. Iliimarika zaidi kuanzia mwaka 1973 ikiwa chini ya kocha Pius Nyamko. Na kwa kila aliyekuwa mchezaji mzuri wa kabumbu kwa wakati huo alisajiliwa na timu hii. Yalikuwa ni majina ya wachezaji wenye mvuto na msisimko mkubwa kwenye ligi daraja la kwanza Tanzania bara. Hebu tujikumbushe mojawapo ya kikosi bora cha Pamba kilichowavutia mashabiki wengi wa mchezo wa soka mwanzoni mwa miaka 1980.
Pamba kutoka Mwanza, goalkeeper kama kawaida Madata Lubigisa akiwa anasaidiwa na David Mwakalebela fullback right, Abdalla Bori anacheza kama ni fullback left, George Masatu anapiga kama ni halfback 4, center forward Rashid Abdalla, Alfani Ngasa anacheza kama ni halfback 6. Outside right nambari 7 ni Msonga Rashidi, Rajab Risasi anacheza inside right, center forward Kitwana Selemani, Hamza Mponda anacheza inside left na Ali Bushiri left wing kwa upande wa timu ya Pamba. Hizo ndio timu zote mbili leo ziko hapa kiwanjani kuwania points mbili muhimu katika mchezo huo leo. Puliza kipenga, mpira umeshaanza.
Ilikuwa ni kupitia idhaa ya biashara ya Radio Tanzania Dar es Salaam kwa wakati huo, sasa ni TBC. Chombo cha kwanza cha habari katika taifa hili. Watangazaji wake walianadi majina ya wachezaji wa timu hii kwa heshima na tahadhima. Khalid Bitebo Zembwera ni miongoni mwa wachezaji wa mwanzoni kujiunga na Pamba FC.
Niliwakuta wachezaji wengi sana. Mmoja wapo ambao tulikuwa naye tumecheza, nimewakuta pale tumecheza pamoja ni marehemu Adam Sabu, alafu Mwinda Ramadhani, Titus Bandawe, George Odor, Hamisi Sabu, Joram Mwakatika nimemkuta, Tabu Mwakatika nimewakuta, wachezaji ndio walikuwa wachezaji wa timu ya Pamba ya Mwanza.
Na hapo ndipo ilipoanza kuwa na mchango mkubwa katika kikosi cha timu ya soka ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars.
Kwa mfano, timu ile kwenda All African Games ile mwaka 80 ile ifanyika Nigeria, kulikuwa na marehemu Yusuf Bana, tulikuwa tunacheza naye hapa. Tulikuwa na Athmani Chama alitokea hapa kwenda timu ya taifa. Kwa hiyo tulikuwa na mchango mkubwa toka mwaka 1984. Acha baada ya hapo sasa wachezaji ni wengi sana, kina Bea Simba, Halfan Ngasa, Juma Amiri, Makelele.
Kabla ya kuanza kwa mfumo wa ligi ya madaraja kama ilivyo sasa, ligi ya Tanzania ilikuwa ikiendeshwa kwa mfumo wa ligi ya mkoa na baadaye taifa. Pamba ilianza ligi ya mkoa wa Mwanza ikiwa na dhamira ya kucheza ligi ya taifa. Hata hivyo, ililazimika kusubiri hadi mwaka 1984 ilipofanikiwa kushika hatamu katika kundi lake.
Na wakati ule kulikuwa na michezo mingi ya mitoano, alafu zinabaki timu tano, mnacheza ligi alafu zinabaki timu tatu. Katika hizo timu tatu ndio tulipopanda mwaka 1984.
Ushindani uliokuwa nao Pamba ulikuwa ni mkubwa, lakini bahati nzuri mimi walivyonichukua ilikuwa ni moja kwa moja kufikia kwenda kucheza, kwa sababu nilikuwa najitahidi katika nafasi yangu, na bahati nzuri uongozi na wapenzi wa Pamba walikuwa wanajua uwezo wangu. Kwa hiyo sikupata shida sana kwenda kupata namba katika timu ya Pamba.
Tuliwakuta kina John Makelele Zigzaga, kina Kitwana Suleiman, kina Hamza Mponda, Bea Simba, Khalfan Ngassa. Tulikuta wachezaji ambao walikusema kweli walikuwa ni wachezaji kweli kweli. Lakini kwa sababu na wao walikuwa wanatuona sisi wakati tunacheza mpira, wakati bado tuko kopo, kina Hussein Masha, kina George Masatu, tulikuwa wote kopo wakati huo.
Wengi bado wana kumbukumbu ya tukio la Pamba FC kuukosa ubingwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mbele ya Malindi Sports Club ya Zanzibar, na tena katika dimba lao la CCM Kirumba jijini Mwanza. Hii ilikuwa ni mwaka 1989. Lilikuwa ni tukio lililoacha huzuni kubwa kwa wachezaji na wapenzi wa mchezo wa soka kwa mkoa mzima wa Mwanza. Wakati Pamba ikiwa kwenye enzi zake za ukweli, ushabiki nao ulishika hatamu kupitia kwa mhamasishaji wake aliyejulikana kwa jina la Jafet Mang'ombe. Alikuwa na kipaji cha kipekee cha kuwahamasisha wapenzi na mashabiki waipende timu ya Pamba na kuiunga mkono kila ilipokwenda ndani na nje ya mipaka ya taifa hili.
Historia ni urithi mkubwa sana na hatupaswi kupoteza, na nikuhakikishie kwamba miaka ya ijayo, Mungu akitujalia uhai na uzima, watoto wetu na watoto wa watoto wetu watakuja kutuuliza pia kipindi hiki kina nani walikuwa wanatamba. Mimi ni Moses Mohamed, nikwambia kwamba hii ndio tamati ya Mshikemshike Viwanjani. Tukutane tena Jumatatu panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu.